Mno inatunza mazingira yetu kama kila Mtanzania atamudu kuwa na gesi na inaokoa muda wa kupika jikoni, ila gesi ni bomu, linahitaji tahadhari. Kuna lile bomba linatoa gesi Mtwara kule kusini kuja Kinyerezi Dar es Salaam. Baadhi ya maeneo lilikopita mapolini wameweka tangazo, vitu vyenye dalili za milipuko pamoja na simu visitumike karibu na lilipopita bomba, inaweza kusababisha bomba la gesi kulipuka. Sasa niwaombe, tulikuwa kule Musoma, alitukaribisha RPC Ndaki, tuliwaambia hivi kitaalamu, mapolisi na wanajeshi hawaruhusiwi kuingia na hizi simu kwenye vyumba vya kutunzia silaha. Yaani simu yako na yangu inalipua bomu. Kwa hiyo tunatembea na mabomu mikononi kwa namna moja ama nyingine, lazima tuchukue tahadhari, tusijiachie. Sasa niwaombe kina mama, unapokuwa umewasha jiko la gesi kule nyumbani unapika chakula, kama simu yako haina teknolojia ya kucontrol zile rays zisambae, hizi mbwembwe za kuongea na simu napika chakula kwenye jiko la gesi tuziache mara moja. Utakuja kuunguza nyumba unaiona mchana kweupe. Kule Arusha maeneo ya Kijenge Mshono huko kuna nyumba imeteketea nusu. Mfanyakazi wa ndani alikuwa amewasha gesi anapika chakula, simu akaacha mezani karibu na gesi, yeye akaenda sebuleni kuangalia TV. Huku nyuma kuna mtu akampigia simu, ilivyoita ule mtungi wa gesi umelipuka mle ndani kama bomu. Ule moto umeunguza vitu vyote vya jikoni, makabati, mafriji, vyote vimeteketea na vyumba vya watoto wawili vimeteketea kwa